Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa. Leo ni siku nyingine na tuko ndani ya Rock City. Kuna kambi tumeipiga huku, kwa hiyo tunakutana na watu ambao wame experience vitu tofauti ambavyo tunaviita mikasa. Nikisema mikasa manake ni vile vitu ambavyo sio vya kawaida. Yaani kama ni changamoto, basi ni ile changamoto wewe mwenyewe ukiisikia hivi unakuwa hata unaogopa. Kwa hiyo niko na kijana hapa ambaye yeye pia ana vitu vyake ambavyo alivipitia ambavyo havikuwa vya kawaida. Kwa hiyo tuko naye hapa na atatuelezea namna tukio lake lilivyotokea mpaka kufikia leo hapa. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa Faustini.
Hapa tuko maeneo gani?
Hapa tuko Eso Mwanza, Eso Mabatini.
Mabatini.
Yeah.
Sawa. Sasa tuanze mwanzo ambako maki uliniambia wewe ni kama yani kuna mtu kama sijui alikuwa anataka akuue, sijui akuroge, maki kuna vitu mengi sana ambayo yalikutokea. Umeelewa? Kila kitu huwa kinaanza na mwanzo. Tukio la kwanza lilikuwa ni nini? Yaani vitu vilianzaje kuja?
Mimi nakumbuka kwenye 2012 niliwahi kuokotaga njiwa mmoja. Huyo njiwa nilimuokota mitaa Sinai, mbele kidogo tu na ile eneo. Njiwa yule nilimkuta akiwa amekatwa kidole kimoja.
Amekatwa?
Kidole kimoja. Kile kidole mimi nikamchukua tu njiwa kwa sababu nilikuwa napenda sana njiwa.
Hapo ulikuwa na umri gani?
Umri kama miaka 15 hivi. Nikamchukua yule njiwa nikaja naye nyumbani kwa lengo la kumfuga. Kwa hiyo nilivyokuja naye huku nikawaonyesha marafiki zangu, mimi nimeokota njiwa barabarani, huyu hapa. Mbona ana barua? Kwa sababu ya akili zangu vile nilivyokuwa, tukaitoa ile barua. Kichwa cha habari pale kilikuwa kimeandikwa Sharifa.
Sharifa.
Sharifa. Alafu huku wameandika kutumia kile kidole chake kwa sababu zile zilikuwa ni damu bado mbichi. Akasema hizi mpaka tumtafute shehe asome na nini. Mimi nikaona kama wananichelewesha. Nikatupa ile nikatupa barua, nikamchukua njiwa. Kaja kwa kakaangu mmoja ana nyumba yake, sasa hivi amejenga, ilikuwa ni mabanzi. Kwa hiyo nilipofika pale nikamweka mle ndani, kuna banda la njiwa. Nikamweka yule njiwa. Nilipomfikisha ndani nikamweka, nikamfungia, nikasema nitakuja kumwangalia baadaye. Hata nimekaa nyumbani kule kama sauti zinakuja. Niambia nenda sasa ukamwangalie.
Yaani sauti zinakuita au unahisi tu?
Yaani nahisi mtu kabisa ananiambia, yani nasikia kama sauti pembeni yangu. Nenda ukamwangalie basi huyo njiwa.
Haya, kabla hujaenda kumwangalia kwanza huyo njiwa, namna ambavyo ulikutana naye, ulimkuta, umesema ana kidole?
Yaani mkuta amekatwa kidole kimoja tu.
Alafu alikuwa ana barua pia. Vitu hivi kwa kawaida ni ngumu sana kukutana navyo. Yaani hata kama wewe ulikuwa una utaratibu wa kufuga njiwa, ukikutana na yani kitu chochote kiko namna ile, kina barua, sijui kina nini, lazima ikushtue. Wewe haikukustua?
Aya, mwanzoni ilinishtua.
Kwa nini ulimchukua na ilikustua?
Kwa sababu tu nilikuwa yani mimi nilikuwaga napendaga sana njiwa. Hata nikiwaona, nikiwa napita tu nikiwaona naruka na nafurahia. Kwa hiyo ile kumchukua mwanzoni nilikuwa sijajua kama ana barua, hata ile nilijua ni hali tu ya kuumia ya kawaida kama kiumbe. Kwa hiyo nilivyomchukua baadaye ndio kuja kukuta ile barua na ile siku tu nimemchukua kama kuna matatizo yakaanza kunipata.
Haya, tulikuwa tumeishia pale ambako ulikuwa umesema ulimwenda kumweka kwenye kibanda sijui ambako ulisikia sauti kama zinakuita, unataka ukamwangalie.
Sasa nilivyofika nikamwangalia nikamkuta yupo. Nikamwekea chakula, nikamwekea na maji kwa sababu alikuwa hapai hata vizuri. Nikamwekea nikarudi nyumbani. Wakati nimelala nikamshwa, mbona wewe unakuwa sio mwangalifu? Kwa nini usiende kumwangalia njiwa wako?
Nani alikuamsha?
Yani mtu unasikia simuoni, yani fikra zangu ndo kama zinajiendesha zenyewe hivi, ila nasikia sauti. Nenda kamwangalie. Kwa hiyo nikatoka tena nikaenda. Bahati mbaya nikamkuta tena, mbona kafa njiwa mwenyewe.
Nani kafa? Ulimkuta amekufa?
Nilimkuta amekufa.
Ehe.
Nilivyomkuta amekufa nikamchukua. Yaani nilijisikia vibaya, niliumia. Nikaa nasikia sauti nyuma inaniambia, ona sasa umesababisha amekufa. Na sisi tumekuamini tumekupa huyu ili akuendeshe wewe. Kwa nini sasa umemwacha amekufa? Nikiangalia huku na huku sasa, mbona sioni mtu? Kaza labda ni uoga wangu mimi. Nikamchukua nikamchimbia pale pale ile eneo niliokuwepo, nikamzika, nikachukua simenti nikaweka pale kama alama tu, ukumbusho. Nikarudi zangu nyumbani.
Roho yangu ilikuwa inaniuma tena sasa kwa nini amekufa. Wakati narudi nyumbani nimekaa sijalala wala nini. Nikaambiwa haya tunakupa njiwa mwingine.
Nani anakwambia hivyo?
Sauti inaniambia tunakupa njiwa mwingine. Sasa nashangaa nani ananiambia? Kwa nikamchukua tena. Nilipomchukua nikarudi kule kule juu. Nikafika pale nikaangalia. Sasa sehemu nilomzika yule mwingine sikumkuta. Nikasema hapa si nimeweka na simenti. Nikaangalia hamna kitu. Nikabidi nimchukue ile nimrudishe tena bandani.
Yule yule.
Yule yule nikamrudisha.
Umemzika njiwa. Kwanza namna ambavyo ulikutana naye ilikuwa mimi mazingira kidogo naona sio ya kawaida. Lakini ukamchukua ukaja akafa, ukamzika, ukachimbiana nani kabisa ukatengeneza. Umetoka umemkuta sehemu alafu bado ukamchukua. Nachojiuliza mimi ni huo ujasiri wako. Yaani ilikuwa ni kawaida au kulikuwa kuna vitu vinakusukuma?
Yaani nilikuwa nahisi kama kuna mtu ananipush kufanya kile kitu, kwa sababu hata nilivyokuwa nimepumzika na namna nilivyotoka nyumbani na kushuka huko sio kawaida yangu sana, lakini ikanikuta tu hiyo hali nikashuka, yani kama naongozwa atakuwa huku. Kwa hiyo nilivyotembea huyo nikamuona tena. Anjua, kwanza nimuona anafanana tu kama na yule, ila baada ya kumshika na kumkuta yani vile vile tu alivyokuwa, kwa sababu hata damu yenyewe ilikuwa bado mbichi, yani ilikuwa bado inatoka damu ya kwenye kidole chake kilichokatwa.
Damu ya nini?
Kwa hiyo nikamchukua tena nikamrudisha tena kule kule bandani.
Baada ya kumrudisha
Baada ya kumrudisha nikamwekea chakula na maji, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikaa nafsi tu inaniambia nenda ukamwangalie, nenda ukamwangalie. Kila nikienda namkuta tu yuko salama, anaendelea vizuri. Hivyo mpaka siku tatu sasa. Yaani siku moja, mbili, tatu. Nikaenda nikamkuta amekufa.
amekufa.
Nikamkuta amekufa. Baada ya kumkuta amekufa, naye nilimzika.
Ulimzika pia?
Nilimzika.
Vitu vyote hivi kwa namna ambavyo vilikuwa vinatokea ukianzia mwanzo mpaka kufikia hapa, mimi tu kwa akili yangu ya kawaida naona kabisa hapa hichi kitu sio kama cha kawaida. Kwa hiyo kama ningekuwa nakaa na mtu lazima nitamtaarifu, bana, kuna hiki mbona nakiona hakiko sawa. Kwa namna ambayo yalitokea matukio kwako mpaka anakuja anakufa sasa, hiyo katika namna ambayo umeniambia hiyo, sijui mara ya mwisho ulikuwa umempa taarifa mtu yoyote kuhusiana na hichi kilichotokea?
Yaani nilikuwa nimeshamwambia mama.
Akasemaje?
Akaniambia sio unaokota vitu. Wewe utaokotaje kitu alafu tena na barua utakuja kuokota majini? Mimi sikujali kwa sababu nilikuwa ndoto zangu zilikuwa napenda njiwa. Kwa hiyo hata sikujali hilo swala. Nilichokifanya mimi nikaona ninachokifanya kiko okay. Kwa hiyo hata mpaka anafariki mama alikuwa hajui. Baada ya kufariki yule njiwa siku mbili mbele nilianza kuugua.
Ulianza kuugua.
Nilianza kuugua, nilikuwa tunajikuta naishiwa nguvu na nini, mpaka kuna siku nikapoteza kabisa fahamu. Nilijikuta hospitali. Ila nikawa naomba maji, naomba maji, ile maji kila ninavyoletewa yani naiona kama yana rangi tofauti. Wanaona maji mbona yana rangi nyekundu, lakini nikiangalia sasa ile kiu inanilazimisha nianywe. Nilikunywa maji mpaka ikafikia hatua hela alizokuwa ameenda nazo hospitali ziliisha. Ikabidi awe ananichotea maji ya bombani ananipa.
Kwani maji yalikuwa ni ya mengi kiasi gani mpaka ifikie hatua hiyo? Yaani ulikunywa maji mengi kiasi gani?
Yaani nahisi kama kwa kipindi kile nilikuwa nimekunywa dasani zisizopungua 5 kubwa kubwa zile. Na bado nilikuwa bado na uhitaji
Sani za lita 1.5 au?
ya hizo hizo. Nikawa nauendeleza tu kunywa kunywa mpaka tena nilipokuja tena kupoteza fahamu tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo nilipopoteza tena fahamu kuja kuzinduka nikawa nataka tu maji. Kila nikiamka ni maji ni maji mpaka nilipokuja kupata unafuu wa kawaida. Nikaanza kupata tu unafuu pale hospitali, lakini nikawa naona akili yangu yenyewe ikawa haikai sawa. Sometime sio ndoto, naona kabisa nipo na yule njiwa. Nainuka kutoka kitandani naweza nikamnani mama akanirudisha nini? Nikashindwa tu kumwambia kwamba nimemuona yule njiwa anapita. Naogopa. Nasema ngoja. Kuna muda natoka kitandani naenda ananikuta nje, vipi? Anamwambia tu nimetoka kuangalia, lakini namuona ametua odini, anatembea hapai.
Yule yule.
Yule yule njiwa. Kwa hiyo na mimi nikaa namfuata. Mama nikuta nje vipi? Namuelezea kwamba Amna, nimetoka tu nilikuwa najisikia kukaa nje.
Kwa nini ulikuwa unapata ugumu kumwelezea?
Sijui tu kwamba nilikuwa naona kwa sababu alikuwa ameshanionya kwamba usiwe unaokota kitu. Na style ya njiwa mwenyewe ulivyomuokota umemkuta mpaka na barua, usifanye hivyo, usirudie. Kwa hiyo nilikuwa na hofu ile ya kumwambia kwamba namuona tena, nilikuwa naogopa.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nikaanza tu kujisikia uafadhali ukawa mkubwa. Ila hali ya hospitali tu nilikuwa sijaipenda, ilibidi nilazimishe kusema uongo kwamba niko clear, nimepona kabisa. Ndio nikarudi na nyumbani. Kurudi nyumbani nakumbuka nilikuwa nimelala. Ndotoni naota kama nakimbizwa. Nakimbizwa, nakimbizwa sababu nilikuwa nalala nyumbani hapa. Nakimbizwa, nimekuja kushtuka kufumbua macho kwenye ndoto yangu. Yaani nilikimbia niliteguka mguu. Hasa wakati wale wanaonikimbiza ili niwakwepe, nikajivuta kujibanza sehemu. Wakapita wakapita wakapita, mmoja huyu hapa sasa, nashtuka nikimbie, nikashtuka ni asubuhi.
kumekucha.
Kumekucha. Nimeshtuka hiyo asubuhi. Mguu ule sasa ambao ulikuwa unauma. Ai, nashangaa umevimba. Mguu mbona umevimba, shida nini? Asikutaka kumwambia mama kwamba imekuwa hivi, ila nilimwambia tu nilikuwa naota nakimbizwa, lakini nimeshangaa kama nimejigonga hivi, mguu haufanyi kazi. Unauma, unachechemea. Mama akasema labda umecheza mpira. Wewe unapendaga sana kucheza cheza mpira, utakuwa umetegukia kwenye mpira. Hivyo unyooshe. Akachukua dawa za kuchua, nikaita mtu akanichua, amna. Tatizo likaanza hapo. Likaanza hapo mwezi wa kwanza, nasumbuka hivyo hivyo. Nikasumbuka, nikasumbuka. Kuna mzee mmoja yeye atembei, naye alianza hivyo hivyo. Huwa naenda kumuonaona sana. Akaniambia nini shida, nikamhadisia yani jinsi ilivyonitokea. Akaniambia kuna mganga wangu mimi anaweza akakusaidia. Nikamwambia lini? Akanipa siku, akaniambia uje. Akaja kweli huyo mganga pale nyumbani kwake nilienda. Tukafika akaniangalia, akasema matibabu ni 25,000. Nikalizia, nilikuwa na kaka yangu ndo alikuwa amenipeleka hiyo siku. Tukalizia na mwanae kwa sababu mganga tulimfuata kwa huyo aliyeniambia kwamba yupo huyo mganga.
Mganga alikuja au mlimfuata? Ni maeneo gani?
Ni sio mbali sana na hapa, ni chini tu, kama unaweza tukapita kwa muona huyo mzee atembei, yupo tu, naye alianza hivyo hivyo. Alivyoleta yule mganga pale nyumbani akaanza kuniganga. Yeye siku hiyo akasema, yeye akawa anaongea lugha anayoiongea yeye. Alikuja na mtoto wake, huyo mtoto wake akawa anatafasiri. Akasema bwana, wewe una matatizo makubwa sana. Umetegewa vitu vibaya na nini. Wakachukua maji wakayachanganya kwenye ndoo, ndoo ilikuwa nyekundu, akaweka na dawa. Akachukua kikopo cha mafuta, kile kwenye kile kikopo cha mafuta akaweka kitu kama moto, akawasha, akaniwekea pembeni ya mguu. Sasa ukawa unaniunguza afu ndani ya maji tena, ukawa unaniunguza navuta hivi, na yeye ndo anaongea yale maneno na mwanae anatafasiri. Alafu baadaye mpaka nguvu yeye zikamuishia. Akatoa mle tukakuta ilizi.
Ilizi.
Ilizi kwenye ilizi yani ikawa imetoka kwenye mguu wangu.
Ilizi ilitoka wapi sasa?